Msaidizi wangu, katibu wangu, kuna minara ambao huwa inakuwa ya Voda, Tigo huwa imeandikwa.
Yes, lakini hu HTT.
Sasa hii under Helios.
Kwa hiyo wamekodisha operator wote.
Kwa Helios yeye ndo anamkodisha Tigo na Voda.
Niko location hapa.
Voda.
Na Voda. Nani?
Ukiangalia mheshimiwa kule juu nadhani utaona antena zile, kwa mfano mguu ule Tigo.
Voda ndo ko.
Voda ndo? Okay, Voda ndo kwa alafu.
Tigo kaja.
Tushakuletea huu ndo wenye mnara, ndo wanaolipa. Kama hao ndo wanaolipa, kama ambao tumeshaambizana kwamba malipo kwa yule ambaye alikuwa anajaribu kuna nini kufanya zile ile michezo fulani ndo tunastopisha. Bahati nzuri amesema kwamba wao wanalipa annually kwa mwaka. Ingekuwa amelipa kwa miaka 5 hapa kidogo ingekuwa nini shida, lakini bahati nzuri hiyo rent ambayo umeshalipa inaishia mwezi huu wa kwanza. Umeishia mwezi wa kwanza, mwezi wa pili huu ndo mnalipa
Mwezi wa pili ndo anafanya malipo kwa
kwa mwaka. Aha, kwa maana yake usimuona huyu bibi. Mheshimiwa Rais amesema kwamba hili eneo afanyaje? Arejeshewe, si ndio?
sasa.
Na sisi kwa upande wa mawasiliano tunahakikisha kwamba malipo yanaanza effectively kuanzia hii kodi ya mwaka huu, walipe wahusika kulingana na maelekezo ya Mheshimiwa Rais. Wale wote wanatumia ujanja ujanja nchi nzima kwenye masuala ya ardhi, lakini tukiwa tunahusiana na sisi watu wa mawasiliano, sisi tutakuwa tunahitaji tunashirikisha ofisi ya mkurugenzi wa kila wilaya kabla hamjafanya malipo kwa mtu yeyote yule. Narudia, iwe Voda, iwe Airtel, iwe Tigo, iwe TTCL, iwe Helios Tower, naomba tusifanye malipo kabla hamjafanyaje, hamja confirm na mkurugenzi wa eneo husika kwamba kuhusu uhalali wa umiliki wa eneo husika. Kusudi sasa kukiwa na maandishi yanaonyesha kwamba mliconfirm na mkurugenzi, si ndio? Labda mkurugenzi kwa namna fulani yeye ndo aliwaingiza chaka, basi hiyo itakuwa kesi yake, si ndio jamani?